Lofty Matambo yuko na mgeni wa wiki ambaye wanajadili mengi kuhusiana na uhusiano kati ya Kenya na Somalia. Lofty Matambo, zamu ni yako.
Nam, shukran sana mwenzangu Mtalaki. Katika swala kuu hii leo tunajadili uhusiano baina ya nchi za Kenya na Somalia. Kumbuka ni siku mbili zilizopita tu rais wa Somalia Mohamed Farmajo alikuwa humu nchini akamtembelea mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta na mengi tu yakajadiliwa, lakini katika mchakato huu ni yepi ambayo yanajitokeza, ijapo hapo awali ilionekana kwamba urafiki ama uhusiano huu una atiati. Katika swala kuu niko na Profesa Abel Oyieyo ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya kitaifa barani Afrika na vile vile ulimwenguni kote kwa ujumla, au sio?
Ni hivyo, ni hivyo.
Karibu sana.
Asante, asante sana.
Tunaona nini haswa tunapomwona Rais Farmajo, Rais Uhuru Kenyatta wakikaribiana kwa karibu sana, ijapo ni juzi tu alipochaguliwa, lakini kuna kitu gani kinakuja kati ya Kenya na Somalia?
Kuna mambo mengi sana ambayo yanaleta nchi hizi mbili pamoja, na hiyo inalazimu marais wawili hawa wafanye kazi kwa njia ambayo ni ya undugu. Jambo la kwanza ni usalama. Unaelewa kwamba kwa muda mrefu sasa tumekuwa tukishuhudia mashambulizi ya kigaidi kutoka katika wanamgambo wa Al-Shabaab. Of course, vile unaelewa wanatoka nchi ya Somalia. Kwa hivyo lazima marais wawili waongee, wazungumze, wajue njia gani ambayo watatumia kupigana dhidi ya ugaidi. Jambo lingine ni ile hali ya msaada kutoka nchi ya Kenya kuelekea katika nchi ya Somalia, kujaribu kumpatia rais ambaye amechaguliwa, rais mgeni, ule msaada ambao anahitaji katika hali ya kujaribu kuleta jamii tofauti tofauti kule Somalia pamoja ili serikali yake ifanye kazi. Jambo la tatu ni jambo la msaada wa wananchi wa Somalia. Unaelewa kwamba kwa miaka karibu 30 sasa kumekuwa na vita katika nchi ya Somalia. Kwa hivyo kuna msaada kubwa sana ambao nchi ya Somalia inahitaji ndio iwe imara. Hayo mambo matatu ndio yale yanawaleta pamoja kama marais, na si Uhuru peke yake. Kuna marais wengine pia wa hizi nchi zingine ambazo zinaizunguka Somalia, pengine tuseme Rwanda, tuseme Burundi, tuseme Ethiopia, hata Uganda pia. Kwa hivyo tunatarajia kuona huu ndugu, huu uhusiano wa karibu vile siku zinaendelea.
Naam, labda Mkenya wa kawaida atalalama kwamba pengine Rais Uhuru Kenyatta anatengeza ukuruba wake na Rais Farmajo, lakini anayeteseka ni yeye, kwa maana ilitangazwa kwamba kutajengwa ukuta wa kuweza kukinga Wasomali wasiweze kuvuka kuja Kenya, kwa maana kuna fununu kwamba magaidi hawa wanatoka kule. Iweje tena juzi Rais Uhuru Kenyatta akamwahidi mwenzake Farmajo kwamba watafungua mipaka ile ili biashara iweze kunoga kati ya nchi hizi mbili?
Kuna mambo fulani tunafaa kuelewa tunapoangazia uhusiano wa kimataifa. Kuna yale maneno ambayo rais anayazungumza humu nchini ili kujipatia pengine umaarufu kisiasa, lakini kuyatimiza si jambo ambalo ni la kawaida ama pengine la rahisi.
Na kidiplomasia.
Kujenga ukuta kati ya Somalia na Kenya haitasaidia pengine kusimamisha magaidi kuvuka. Tunafaa kuelewa kwamba magaidi si lazima wavuke ukuta ndio wafike hapa. Mtu anaweza akasafiri kutoka Somalia akaingia Uganda kisha akaingia Kenya akatekeleza jambo lolote lile ambalo angependa kufanya. Kwa hivyo uhusiano wa kawaida ni ile hali ya pengine kutumia kwa umoja ujumbe wa intelligence pengine kutoka Somalia, waelewe kwamba wanamgambo wa Al-Shabaab wamevuka wameenda mahali fulani, pengine wanakuja Kenya. Kwa hivyo ukuta huwezi ukasaidia. Na ile ahadi ambayo rais amepeana kwa Farmajo ni kwamba kutakuwa na hiyo kufunguliwa kwa hiyo ndio kukuwe na biashara ikiendelea kati ya Kenya na Somalia.
Mipaka.
Na hivyo ndivyo inafaa kuwa, sababu hawa ni majirani wetu, ukuta utasaidia.
Raia wa Kenya watalichukuliaje tangazo hilo ama ahadi hiyo ya kufunguliwa kwa mpaka ama mipaka baina ya Kenya na Somalia, kuwe na kutembea, kuvuka, uhuru wa kufanya biashara?
Ya kufungua
Mkenya ambaye anaelewa kinachojiri ama kilichojiri kwa miaka michache iliyopita, mauaji ya kigaidi, atalichukuliaje tangazo hilo?
Kutakuwa na uoga kidogo, lakini Wakenya wanaelewa kwamba ukuta peke yake hauwezi ukazuia nini jambo la ugaidi. Kwa hivyo kufunguliwa kwa mpaka vile rais ameahidi ni sababu ameangalia, pia amepatiwa Pengine mawaidha na wale ambao wanashughulikia na mambo ya uchunguzi kwamba kukiwa na serikali ambayo ni imara katika nchi ya Somalia, pengine magaidi watapiwa kabisa na hakutakuwa na haja ya kujenga nini ukuta. Kufunguliwa kwa hiyo mipaka italeta uhusiano mwema baina ya Somalia na Kenya, biashara itaimarika na ule msimamo wa nguvu ambao watu wa Somalia wanahitaji watapata na ugaidi utapungua. Kwa hivyo kufunguliwa kwa mipaka pengine kwa mwananchi wa kawaida kutakuwa na woga kidogo, lakini sioni sababu. Sioni sababu kabisa.
Naam, Jumamosi ambayo ni hapo jana, kuna mkutano wa viongozi hawa wa IGAD, nchi hizi wanachama ambao wanajadili swala moja ni wakimbizi ambao wako hapa Kenya katika nchi, kambi la Dadaab, takriban 300,000.
IGAD. Wakimbizi.
Je, mbali na hili swala, je, unaona watatoa suluhu lipi ambalo, kwa sababu Kenya ni kama imeathirika zaidi kutokana na kuyumbayumba kwa serikali na nchi ya Somalia kwa ujumla, IGAD inatarajiwa kwamba itatoa suluhu gani ama ni masuala gani yatajadiliwa pale?
Jambo kubwa ambalo walizungumzia ni ile hali ya kuimarisha serikali ya Somalia. Pia vile mimi na wewe tunaelewa kwamba kukiwa na serikali ambayo ni imara, kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakafanywa kuzuia wananchi kutoka katika ile hali ya kukimbia. Kukiwa na serikali imara inamaanisha kutakuwa na usalama. Kwa hivyo sasa hakutakuwa na haja ya watu kukimbia kutoka katika nchi yao. Pia kuwe na ile hali ya kuwapatia msaada wananchi kama kuna njaa pengine, kama saa hizi tuko na shida ya chakula kule Somalia. Wale walikutana jana si watu wa IGAD peke yake. Kuna watu wengine pia washikadau walitoka katika nchi za ng'ambo, pengine Marekani, na kulikuwa na watu wa UNHCR, United Nations Commission for Refugees, pia walikuwa pale. Ni katika ile hali ya kujaribu kuleta kila muhusika pamoja ndio Somalia ipate msaada ambao inahitaji, ili wale watu wanaokimbia wasikimbie na wale ambao wako pengine Kenya warudishe kule kwao. Kuwe na usalama, kuwe na chakula, kuwe na utulivu, ndio shida ya wakimbizi isuluhishwe. Na pengine unaelewa kwamba Kenya iliamua kufunga hiyo kambi yenyewe. Kwa hivyo kuna ile hali, kuna huo mpango wa kuwarudisha Somalia wakimbizi wote, vile umesema karibu 300,000 ni 259,000 watarudisha wote. Kwa hivyo walikuwa wanazungumzia yale masuluhisho ambayo yanafaa kufanywa. Jambo la kwanza walisema usalama, serikali ya Somalia imarishwe hii ambayo imechaguliwa, ule msaada ambao wanahitaji pengine ni wa chakula wapewe, na kila muhusika tuseme ni nchi majirani kama sisi tuwapatie msaada ndio wazuie ile hali ya watu kutoroka. Watu toroka sababu ya ukosefu wa usalama, ukosefu wa vyakula na ile hali ya kupoteza matumaini katika maisha. Wanakimbilia kwingine kujaribu kufanya maisha yao yaimarike kidogo.
Naam, mbali na hawa viongozi wote wa IGAD kukutana hapo jana Jumamosi, ni kwa nini mzigo wa Somalia uko mabegani mwa nchi ya Kenya kuliko nchi zile zingine zote?
Jambo la kwanza ni kwamba wakimbizi wako hapa na Somalia ni majirani wetu, na wale wakimbizi wamekuwa wakikimbilia nchi yetu kwa wingi kuliko nchi zingine. Kwa hivyo lazima tuchukue jukumu la kusaidia Somalia kutafuta suluhisho la wakimbizi. Sisi ndio tuko na hiyo kambi na ndio kambi kubwa kabisa ulimwenguni ya wakimbizi.
Kweli?
Kwa hivyo lazima tuwe katika mstari wa mbele kujaribu kusaidia Somalia kutafuta nini? Msaada katika suala la wakimbizi. Jambo lingine ni kwamba ukiangalia Afrika Mashariki, ile nchi ambayo iko na nguvu za kufanya ama kutafuta masuluhisho kwa shida tofauti tofauti kama pengine wakimbizi, usalama ni Kenya. Kwa hivyo lazima tuwe katika mstari wa mbele, tusaidie katika kutafuta suluhisho kwa shida kama hizi. Pengine tuseme ni regional superpower. Hicho ndicho kiti chetu kama Wakenya sasa.
Kenya Wamombo wakaita Big Brother.
Ni namna hiyo.
Mwaka huu mwanzo mwanzo nafikiri Kenya ilipoteza ile kesi katika hatua ya kwanza ambayo ilikuwa ni mchakato mzito kuhusiana na mpaka wa Bahari Hindi kati ya Kenya na Somalia.
Na Somalia.
Je, vitu kama hivi wakati tunapokuja kuona kwamba ni kama Rais Kenyatta ameanza kusongesha urafiki zaidi na nchi ya Somalia, ni kwamba vitu kama hivi vimesahaulika ama vinafaa kuzingatiwa namna gani ndio tusisonge mbele, kumbe chini tumeficha kidonda chini ya tambara bovu ama tambara chafu?
Uhuru Kenyatta ni rais ambaye anapenda ukweli. Na katika ile hali ya kupigania tuseme interest za nchi fulani, Kuna zile vitu ambazo unaweka kando sababu hazina maana kubwa.
Kama hii ya mpaka wa Bahari ya Hindi unasema Profesa haina maana kubwa.
Iko na maana, lakini tunaelewa kwamba huo mpaka ulisongeshwa kuelekea katika upande wa Somalia, mahali ambapo ulikuwa kitambo ni ama tuseme kwamba wale ambao wako na ile haki ya kujaribu kurudisha mpaka mahali ulikuwa ni Somalia. Kwa hivyo tukiendelea kusema kwamba wache ukae mahali ulisongeshwa mwaka 1979, ni kama tunajaribu kuambia kwamba wache tushikilie nini sehemu yenu. Na kuna ile fununu kwamba hiyo sehemu inayopiganiwa kuna mafuta chini.
chini kule
Na sababu ni ardhi ya Wasomalia ama ni sehemu ya bahari ambayo ni ya Wasomalia. Ikifikia wakati fulani lazima itarudishwa. Na sababu wameelewa maybe vile wamesema kuna mafuta inaweza hata ikaleta vita, ni vizuri irudishwe. Kenyatta anaelewa ni vizuri irudishwe. Kesi ikaenda kwa International Court of Justice, wakasema sasa wale mawakili wale walikuwa wanasikiza kesi wakasema kwamba imeletwa hapa na hatuirudishi. Somalia iko na haki ya kuleta hii kesi katika nini mbele yetu tuiamue. Hiyo ilikuwa makosa kwa upande wa Somalia sababu ni majirani wetu. Lakini hawangeipeleka kule, Tungezungumza kama nchi ambazo ni jirani tuamue kwa njia ambayo inafaa.
Hawangeipeleka kule, tungeimaliza hapa.
Lakini pia tuko na ule unyonge tulionao kama sisi wa Kenya, pengine tuseme kama waziri wa mambo ya nchi za nje ama mambo ya kigeni Amina alishindwa kushughulikia hiyo kesi, haingefika kwa International Court of Justice ICJ.
ICC,
Lakini sasa sababu ya unyonge wake hiyo kesi ikaenda ikafika kule na ikaamuliwa vile iliamuliwa. Uhuru anaelewa kwamba si wa Somalia walikuwa na shida, pengine sisi tulikuwa na shida katika kujaribu kutafuta suluhisho kabla kesi iende mbele.
ICJ, naam.
Yeah. Na sababu ni majirani, hatungependa kukuwa na uadui. Yeah.
Kwa hivyo tusahau hiyo kesi, tujue tu
Bado tutaendelea kuzungumza na Wasomalia na pengine kukitokea na mafuta watataka msaada wa kuchimba mafuta yenyewe na kutoka Kenya itasaidia. Pengine watataka ule msaada wa kusafisha, sababu sisi tuko na hiyo mitambo ya kusafisha refinery hiyo ya Mombasa, pengine watataka msaada. Kwa hivyo hao ni majirani wetu. Ule msimamo ambao rais amechukua ndio unafaa kujaribu kutengeneza amani.
Naam. Tukimalizia tu, je, unaona uhusiano huu kati ya Kenya na Somalia kweli utaleta faida Kenya ama ni sisi tunajaribu kuwa tu majirani wema kama ulivyosema? Maanake ukiangalia kwa mtazamo wa macho ya kawaida ya mtu wa kawaida atasema matatizo yote yako Somalia. Kwa nini tujisongeze nao karibu, ila hali kule kwao kuna baadhi ya vikundi, baadhi ya maharamia, baadhi ya magaidi ambao katika sisi kujaribu kuwasaidia ama Kenya kujaribu kusaidia Somalia, hao wanapata fursa ya kuja kulipiza kisasi kwa kusema wameingiliwa. Mbona tuendelee kung'ang'ana? Mkenya atafaidika na nini?
Kwanza faida kubwa ambayo Wakenya wanapata kwa sasa hivi ni kwamba ile biashara tunafanya kati ya Kenya na Somalia imekuwa kubwa kuliko biashara Kenya inafanya na nchi kama Burundi.
Kivipi?
Sisi tunauzia miraa. Hiyo ndio soko, ni miongoni mwa soko kubwa sana kwa mmea wa miraa tunauza kule Somalia. Sasa imefikia kama 6.7 billion Kenya shillings tunawauzia kule. Hiyo ni soko kubwa, inaleta faida kwa Wakenya. Pia vile Somalia inaendelea kutulia na kukua imara na kupata amani, Wakenya watapata fursa ya kwenda kule na kuanza kufanya nini? Kufanya biashara.
Biashara.
Na tangu tuanzishe ile kampeni ya kujumuisha Wakenya wote pamoja na kusema kwamba Waislamu pia ni Wakenya, Wasomalia pia ni Wakenya, mashambulizi yamefanya nini? Yamepungua. Watu wakiwa pamoja, wakishikana mikono, upendo unaongezeka. Mashambulizi yanapungua, chuki inapungua.
Naam. Hizo ndo faida.
Ndizo hizo basi.
Bila shaka ni Profesa Abel Oyieyo ambaye ametafuta muda angalau kuwa nasi katika swala kuu kujadili uhusiano baina ya Kenya na Somalia na vile vile nchi jirani katika mkutano huu maalum ama kikao maalum cha IGAD kujaribu kutafuta suluhu haswa kwa wakimbizi ambao wako hapa Kenya. Shukran sana kwa kunipa fursa hiyo. Mimi nimekuwa wako Lofty Matambo, nasema asante, uwe na wikendi njema mtazamaji, tukutane tena wikendi ijayo. Asante sana Profesa, asante kwa muda wako.
Asante Asante.
Na mtazamaji.